Yes, bwana, kama utakuwa ni mfuatiliaji mzuri wa mitandao ya kijamii, basi hii hapa utakuwa umeshakutana nao katika peji tofauti tofauti za mitandao ya kijamii. Nazungumzia mtandao ule wa Instagram, lakini pia vile vile kama bado hujakutana nao, basi niko hapa kwa ajili ya kutoa ufafanuzi mzuri kuhusu jambo ambalo limetokea katika mitandao hiyo ya kijamii kuhusu Nasibu Abduli ama Diamond Platnumz, Zuchu na mtu mzima Konde Boy Harmonize Bakhresa. Bwana, mambo ni moto kwelikweli katika mitandao hiyo ya kijamii, lakini pia vile miongoni mwa hao watu watatu, basi mambo yamekuwa ni mengi kwelikweli katika mitandao hiyo ya kijamii. Yani kila kukicha vitu vinakuwa ni vipya na kila kukicha vitu vinakuwa ni vya tofauti kabisa kuhusu ushindani huu wa muziki huu wa Bongo Flava. Bwana, nikwambie tu kwamba ushindani wa mziki huu wa Bongo Flava umekuwa ukisaidia gemu hili la mziki wa Bongo Flava kufika mbali zaidi na kupiga hatua kubwa katika nchi hii nzima ya Tanzania. Na ukizungumzia mmoja kati ya washindani wanamziki wa mziki huu wa Bongo Flava, basi moja kwa moja utoacha kuwataja wasanii hao wakubwa wawili ambaye ni Nasibu Abduli ama Diamond Platnumz, mkurugenzi wa record label ile ya WCB, na pia vile vile utosahau kumtaja mtu mzima Rajabu Kahali ama Konde Boy Harmonize Bakhresa, mkurugenzi wa record label ile ya Konde Music Worldwide. Wana miongoni mwa watu hao wawili, yani Harmonize na Diamond, wamekuwa na ushindani mkubwa kwelikweli wa kimuziki, lakini pia vile matukio kwa wamekuwa ni mengi, yani Harmonize akifanya hichi basi moja kwa moja Nasibu Abduli ama Diamond Platnumz naye atafanya kile, na Diamond Platnumz akifanya hichi basi moja kwa moja Harmonize naye atafanya kile. Yani hii ni hali ambayo ipo baina ya wasanii hao wawili, yani Harmonize na Diamond Platnumz. Tunafahamu kwamba mahusiano ya Harmonize na Kajala yalikuwepo kwa nyuma, lakini pia vile vile wakaja kaachana na sasa hivi wamerudiana tena, na mambo hayo yamekuwa ya moto kweli kweli katika mitandao ya kijamii, lakini pia vile katika maisha halisi ya mahusiano yao ya kimapenzi. Lakini tunafahamu kwamba vile vile Zuchu pamoja na Diamond Platnumz wamekuwa wakionyesha wao ni wapenzi, lakini bado hajaweka official swala hilo. Lakini pia vile tunaona wazi kabisa kwamba jambo hilo limekuwa likitrend katika mitandao ya kijamii ili mradi kuonesha ushindani na kuonesha hali ya kufanya vitu tofauti tofauti katika game hili la muziki wa Bongo Flava tu, ili mradi game liwe juu zaidi. Sasa kama utakuwa umefuatilia ama umebahatika kuona katika mitandao ya kijamii, nazungumzia katika peji tofauti tofauti za mitandao ya kijamii, nazungumzia Instagram. Kuna vitu ambavyo jana Zuchu alivifanya kwa ajili ya Nasibu Abduli ama kwa ajili ya Diamond Platnumz. Tukumbuke wazi kabisa kwamba Zuchu yeye ni Muislamu, lakini pia vile Diamond Platnumz na yeye pia ni Muislamu. Na tunafahamu kwamba jana ilikuwa ni sikukuu ya Idi, katika Idi hii ya kuchinja katika upande mzima wa dini ile ya Kiislamu. Sasa tunafahamu kwamba mambo yamekuwa ni mengi kweli kweli, wamekuwa wakienjoy, wakiposti picha tofauti tofauti, wakiwa na kula bata, wakiwa na enjoy, lakini pia vile vile watu wamekuwa wakionesha wapenzi wao siku ile ya jana, lakini pia vile vile wamekuwa wakionesha zawadi ambazo wamepatiwa na wapenzi wao. Sasa moja kati ya vitu ambavyo vimekuwa vikitrendi katika mitandao ya kijamii basi moja kwa moja ni swala la Zuchu kumpatia zawadi Nasibu Abduli ama Diamond Platnumz katika siku ile ya jana. Hiyo ndio kitu ambacho kimekuwa kikitrend kweli kweli na kimekuwa kikidhihirisha kwamba Zuchu na Diamond Platnumz huenda mapenzi yao yakawa ya kweli na sio watu ambao wanadhania kwamba ni kiki ama ni jambo ambalo wanajaribu kutengeneza ili mradi tu kupushi mziki wao na record label yao ya WCB. Sasa ukiangalia hiyo picha ya kushoto ambayo nimekuwekea hapo, utagundua wazi kabisa kwamba Diamond Platnumz amevaa t-shirt ya rangi ya njano na pensi rangi ya kijani, lakini chini amekula buti moja kali sana yenye rangi ya kijani na pia vile vile ikiwa imenakishiwa na rangi nyeupe. Sasa hicho kiatu jana amepatiwa na mwanadada ambaye ni Zuchu, akiwa kama mfanyakazi wake, lakini pia vile vile akiwa kama mmoja kati ya wapenzi ambao anadate nao sasa hivi mtu mzima Nasibu Abduli ama Diamond Platnumz.
Ukiangalia hicho kiatu ni kiatu fulani cha Kinyamwezi, kiatu fulani ambacho sio rahisi rahisi kukipata katika jiji hili la Dar es Salaam, lakini pia vile mwanadada Zuchu amempatia kiatu hicho Diamond Platnumz katika siku hili ya jana wakiwa wanasherehekea sikukuu ya Idi ya kuchinja. Bwana, yani mambo ni mengi kweli kweli, mambo ni ya moto kweli kweli. Sasa kuna picha hapo na nimepokea hiyo hapo ikionyesha wazi kabisa kwamba Nasibu Abduli amekuwa akipost katika upande mzima wa Insta story akimshukuru mwanadada Zuchu ama Zuhura Hassan kwa kumpatia zawadi hiyo ya kiatu, na pia vile vile ameandika hapo thank you Zuchu, akionyesha wazi kabisa kwamba amefurahi kupata zawadi hiyo kutoka kwa Zuchu ama Zuhura Hassan akiwa kama mfanyakazi wake na akiwa kama mpenzi wake katika miezi hii miwili mitatu mwaka huu mpya kabisa wa 2022. Sasa bwana, mambo yamekuwa ni mengi kwelikweli baada ya Diamond Platnumz kuposti picha hiyo hapa nimekuwekea kushoto hapo ikimuonesha amevaa t-shirt ya njano na pensi ya kijani na chini amevalia viatu ambavyo amepewa na Zuchu vyenye rangi ya kijani na vikiwa vikinakshiwa na rangi nyeupe. Bwana, hiyo picha bwana imezua mjadala mkubwa kweli kweli katika mitandao ya kijamii. Yaani watu wamekuwa wakitoa vichambo kweli kweli na watu wamekuwa wakitoa maneno machafu kweli kweli kuhusu picha hiyo ya Nasibu Abduli. Sasa moja kati ya wadau ambao wametoa komenti chafu kweli kweli na maneno machafu kweli kweli kuhusu picha hiyo ni huyu hapa, namzungumzia Abi Kubanga. Bwana Abi Kubanga ni moja kati ya wale watu ambao wanakuwa wakisupport sana mziki wa Konde Gang, ama influencer wa Konde Gang, lakini pia vile amekuwa akitoa maneno machafu kweli kweli kuhusu picha hiyo ambayo Nasibu Abduli jana amekuwa akiposti katika page yake nzima ya Instagram. Bwana Abi Kubanga bwana amecheka kweli kweli na ameweza kufunga kwamba miguu ya Diamond Platnumz ni membamba kweli kweli, yani huenda mtu huyu akawa anatumia madawa ya kulevya, amemwasili kupitiliza, lakini pia vile vile huenda mtu huyu ana upungufu wa kinga mwilini. Nazungumzia ule ugonjwa ambao umekuwa ukitikisa dunia hii hapa ya kizazi kipya. Mambo ni mengi kweli kweli, na wadau wengi wa timu nzima Konde Gang wamekuwa wakimcheka kweli kweli mtu mzima Nasibu Abduli na kumwambia kwamba avae suruali asivae pensi, pensi amwachie Konde Boy kwa sababu ana mwili mzuri na ana mwili wa mazoezi ukilinganisha na mwili wa Diamond Platnumz. Bwana, nimekuwekea picha hizo mbili uweze kuangalia mwenyewe ni nani anastahili kuvaa pensi kati ya Nasibu Abduli ama Diamond Platnumz na mtu mzima Konde Boy Harmonize Bakhresa. Bwana, comment yako ni muhimu kweli kweli, udondosha tuambie hapo katika comment section, tuambie ni nani anastahili kuvaa pensi na ni nani pensi zinampendeza kweli kweli, na je, ni kweli miguu ya Nasibu Abduli ama Diamond Platnumz imekonda kweli kweli, imekuwa kama fito ama miwa ya kule kwetu Morogoro. Bwana, dondosha comment yako, lakini pia vile usisahau kusubscribe kwa ajili ya update zaidi.